Ndiyo mwanzo wa habari kubwa kuliko zote zilizowahi kusimuliwa kuhusu mwanadamu. Anatoka wapi? Anaelekea wapi? Sisi ni akina nani na tunaelekea wapi? Mungu akapanda mbegu katika udongo na kutengeneza mahali pa mwanadamu kuishi. Unatokea ukungu kwenye mto na kunywesha ardhi ambapo mimea inaweza kuota. Mungu akafanya mimea kila aina kuota katika dunia, mizuri kwa kuangalia na mitamu kwa chakula. Pia mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Naye alijaza bustani na kila aina ya mnyama, na waliishi pamoja kwa amani.
Na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, akatawale ulimwengu wote na vyote nilivyoviumba. Adamu, Adamu, vipi Adamu? Inuka ukaiangalie bustani niliyokutengenezea.
Vyote
Ni kwa ajili yako Adamu. Unaweza kula matunda yote katika bustani. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa sababu siku utakapokula utakufa.
Utakufa?
Adamu, nataka unisaidie kuitunza bustani hii, usaidie mimea kuota. Utapenda kufanya hivyo? Unaweza kuanza kuokota matawi katika mti huu.
Tawi hili litakufa likiwa nje ya shina.
Kweli, tawi likiwa nje ya shina litakufa.
Ni hakika.
Pasipo na shina
matawi hufa, hayawezi kuishi. Adamu, nina wajibu mwingine muhimu kwako pia. Nataka uvipe viumbe hai vyote majina. Utapenda kufanya hivyo?
Ndiyo, taweza, taweza, taweza.
Inamaanisha nini kufa? Je, nitafifia kama tawi lililovunjika? Niende wapi?
Mambo. Hapana, mamba. Kasuku!
Nadhani si vema mwanadamu akaishi peke yake. Sasa nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Kisha Mungu kamfanya Adamu kuwa na usingizi mzito. Adamu akiwa usingizini, Mungu akatoa ubavu wake na kumtengenezea mwenzake mwanamke.
Usiogope, usiogope. Chukua hili. Ni zuri kwa kula. Ni zuri kwa kula. Kula. Ni tamu. Wewe ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Hivyo utaitwa mwanamke kwa sababu umetoka kwa mwanaume.
Simama, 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 nataka nikuoneshe kitu. Simama taratibu, taratibu, simama, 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 njoo nikuoneshe kitu fulani. Njoo, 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 njoo.
Nilipokuwa katika mawazo yako, ulipanda bustani kwa ajili yangu.
Kipindi kijacho kwenye Urithi wa Adamu.
Jioni ile ilitokea vurugu mbinguni. Mmojawapo wa malaika alitaka kuchukua nafasi ya Mungu, lakini hakuweza, akatupwa kutoka mbinguni pamoja na wote waliokubaliana naye.
Baba, ulilia tulipoondoka, na tumefarijika kwako kwamba ulitukumbuka na sisi kwa kusudi la kutuokoa.